Safari yako ya kuitafuta hatua ya kwanza baada ya hatua ya awali.
Sifungwi na dagaa Nyasa. Simba kimataifa, mimi sina wasiwasi. Yaani nilijua tutapata matokeo na tunawasubiri hiyo Jumamosi tuje tuwatandike vizuri tu.
Watu wanasema Simba alipoondoka hapa na nyinyi mlivyoandamana siku ile, watu wakaamini kwamba Simba haiwezi kwenda kufanya vizuri huko wanapokwenda, lakini Mungu amejalia mmepata magoli mawili na kuanza safari yenu tena.
So kweli kuandamana kwa hapa usije ukasema kwamba eti ndio maana Simba akapata matokeo. Simba ni yuko vizuri kimataifa miaka yote. Yaani Simba kimataifa umtanii. Yaani yeye mashindano yote atafanyaje, lakini kimataifa ndo kunako muingizia hela. Kwa hiyo Simba kimataifa siwezi kusema kwamba eti tuliandamana ndo Simba akafanya vizuri, sio kweli. Simba yuko vizuri kimataifa.
Kwa hiyo tuendelee na Juma Mgunda.
Juma Mgunda atakuwepo kocha kama kocha, na lazima tutamleta mzungu. Wasaidizi watakuwepo wawili, Matola na Juma. Shida iko wapi? Hamna shida.
Makocha wanakuwaje wawili sasa wasaidizi?
Ah, si pesa. Kama pesa haipo inawezekana, kwa nini siwezekane?
Hata kwani mmoja asiondoke?
Ah, hiyo watajua wenyewe bwana. Watajua wenyewe kama ataondoka Juma au ataondoka Matola, watajua wenyewe. Sisi tunataka tu timu yetu ifanye vizuri basi.
Bwana, leo umekuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa, umeona mechi. Ulitegemea hiki ambacho ulikiona kwa Yanga alichokifanya?
Yaani mimi nilitegemea Yanga atafunga goli hata 10 kwa sababu wachezaji wao hawa wageni ni wabovu. Yaani imesaidia kipa wao ni mzuri sana hawa wa Sudani. Yaani nashangaa Yanga wameshindaje kuwapiga hawa goli hata 10? Na wasijitape sana jamani, wasijitape sana Yanga. Mashindano haya ni magumu. Haya tumewazoea wenyewe sisi. Wasipige haya mangoma hayo, kuna kazi huko, kuna kazi. Nilikuwa nasikiliza mpira wangu wa Simba leo, nilikuwa naona mashambulizi kwa tunashambuliwa sana tu, lakini nashukuru Mungu tumepata matokeo. Kuwafunga goli 4 wana bahati sana kwa sababu wanachezea mechi zao hapa hapa nyumbani, wana mashabiki, wana kila kitu, wanakunywa maji yao, wanalala vitanda vyao. Kwa hiyo yani kwa hawa makundi wanafika, lakini ninavyowaambia kimataifa inatakiwa wakaze huko, wakishatoka wakikutana na timu zile kubwa ambazo tunazozielewa sisi wenyewe, unakutana na Al Ahly, unakutana sijui na TP Mazembe, yani timu kubwa ambazo sisi zilikuwa zinatusumbua na tumewasumbua. Wafanye vizuri, Tanzania itasonga mbele kimpira.
Mayele.